Tunawashukuru wazalendo wote kwa kazi ambayo mko mnafanya, na tunawasalimu pia na tunawapongeza kwa mapambano ambayo mko mnapambana, wala tuko tunapambana. Mimi nasikia audio nyingi kuhusu mzee Excellence Bitakwira Justin Bihonahai. Mimi jina langu ni Prince Kasikuza, presida wa mouvement ya FDCC bare APC ambayo inaongozwa kijeshi na Komanda Force Kakobanya. Sasa mimi nilitaka nijibu mambo fulani fulani ambayo watu wanaendelea kuongea. Mimi nawaza tuko wakati mbaya mbaya sana, wakati ambapo mutu hangelitulete ko madiskuru za pesa. Diskuru za pesa, mtu ambaye anatulete ko madiskuru za pesa kwa muda huu ambao tuko mwayo, sisi ambao tuko place directement ku ligne de front, tunashakia watu hao wanaleta tena vurugo ili ilete fujo kumafro na watu waondoke. Juu mambo ya pesa, kazi ya pesa ni kugabula watu, kazi ya pesa ni kuleta vurugu. Mimi ninashakia watu ambao wanaleta deba ya franga na bado sisi tunapambana kwa kugomboa Uvira, kwa kugomboa mpaka tuendelee Bukavu. Mimi nawashakia ukweli wa mambo, mimi na dute nao ni wale wale watu ambao wanakula franga, na njo wale wale watu wanakula franga za adui, na njo wale wale watu ambao wanatuleta iko tena madiskuru za pesa, maadamu sisi tungali tunataka tujirudishie Uvira yetu. Mambo yaliyopitika Uvira tunayajua. Uvira kulikuwa bagenerale na bagenerale ya bazalendo. Mtu akikwambia walikuwa walishakuwa organize ku niveau ya Uvira, anasema bongo, anasema uongo. Sisi tulikuwa Uvira, tulikuwa tuko tunaona gisi watu walikuwa walishakuwa tu watu wa franga, ba petrolier basipite, banani basipite, sie wafizi siyui, on n'en parle pas. Maintenant, c'est pour cette raison wakati vita ilitoka inakamata Uvira, sie kukote ya FDCC bare APC na FABB tukaenda mbio kusutenir mzee Amuri ya Kutumba ambaye alibaki pale kwenye ligne de front Makobola, hata kama adui alikuwa alishamurepuse kufika pembeni ya kwa Munene, ila tulimuranforsaka na watoto wakafanya kazi. Sasa hivi nawaza pamoja na Mungu, Uvira tutafika tu, Bukavu tutafika tu, pamoja na Mungu. Hatupigani wenyewe, ila tunapiganiwa na Mungu. Sasa hizi audio zote ambazo ziko zinatourne autour de l'argent ni jeu ya adui ya kudiviser. Iyi siyo muda ya mzalendo aongeye juu ya franga. Iyi ni muda ya mzalendo aongeye juu apewe munitions apigane na adui. Hapana franga, hapana Dudu aseme mambo ya franga, hapana. Dudu ako Burundi, Dudu mwenyewe iko Burundi. Mtu mwenye ako Burundi akianza mambo ya franga, cela veut dire il veut nous diviser. Sie bebako ku ligne de front anapenda kutugabula, bale bataka franga, bale bapenda franga batapita banasema kumbe bezetu bako banakula franga, sie tuko tunafia bure. Niko nakuja kuwakaza moyo wazalendo wale ambao wanashikilia kizalendo andehoro ya franga. Sio leo ambao tulianzaka kugombana bila kupokea na mpaka leo hatupokeaki. Sasa mtu akitulete eko madiskuru za franga, huyo mutu mumuweke eko alama ya kuuliza. Siyo yeye, siyo yeye, ni uadui ndani yake, ni uadui ndani yake. Ule mwenye alikuwaga sur terrain wakati bako banapatia Bitakwira hiyo mamilioni ya dolari, c'est qui qui était là?
Qui peut témoigner ça qu'on avait donné à Bitakwira des milliers de millions de dollars? Mie ushauri wangu, tusifatane na wale watu ambao wanatuma maaudio juu ya franga. Tugombane, turécupère nafasi zetu, turécupère nchi yetu, franga zitakuya nyuma. Mfanyakazi hupewa ujira wake. Moi je pense quand on a été à Kinshasa avec appel à chef de l'État, il nous a promis bravoure. Na ile bravoure ya chef de l'État ingali bado, ingali atatulipa. Sasa tugombane kwanza, hautopewa bravoure na haufanyi kazi. Sasa hivi vingine vya batu banaanza kutuleta eko mahistoire ya franga, bale batu ni baadui, banapenda musifanye kazi. Hakuna témoin mwenye alikuwaga pale wakati Bitakwira ako napewa franga. Huyo témoin ako wapi? Mambo ya franga kwanza kwa ule mzalendo mwenye anayua mimi ni mzalendo napigania nchi yangu, aachane kwanza na mambo ya franga. Tulipovianza mzalendo nana alisema tulipewa franga na fulani, tulikuwa tunajiuzia risasi yetu munitions, nous-mêmes on achetait ça avec bumunitions kidogo, tulikuwa tunamaliza na 5 à 6 jours tuko tunapigana nayo. Hatukukuwa tunapewa franga, tulikuwa tunatafuta franga zetu wenyewe, tunauza, tunapiganisha adui. Na tunajua bumakundi bwa mingi bulisha jiunga na adui. Adui yako natoka Uvira napita kule kote mu mamilima ya Uvira na bazalendo banayala habako banamupiga. Sisi tunajua mahali ambapo Red Tabara ilisha tawala na wengine balisha jiunga. Renseignements zetu ziko imara sana, tunajua. Sasa wazalendo ambao wangali wanasimama kwenye msimamo kwa muda ambayo tuko nayo, acheni kwanza mambo ya franga. Sio kusema mimi nazikula, sio kusema mimi niko nazipewa. Kama ningelizipewa wengine wangeliziona. Niko saa yote Makobola, niko saa yote mavaevye, niko nafanya kazi. Sasa niko nawaza walioshindwa wana mambo mengi, walioshindwa wana mambo mengi. Hatutaletewa madiscours za franga na watu wenye walikimbia nje ya nchi ambao walikuwa wanajiita wa coordinator, walishakuwa sijui Matanzania, Madodoma na wengine wako Burundi, kisha waanze madiscours za franga. Hapana, wanaanza kutuaffaiblir siye wenye bako ku ligne de front. Mimi ushauri wangu kwa wazalendo halisi ambao mulikubali kubakia kwenye maligne de front, tupiganishe adui, mambo ya franga ni baadaye. Kama zile franga zililiwa na watu wengine, wenye watatupatia tena zile franga ni wale wale ambao walituma zile franga. Kama zilikuliwa bakule, sisi tupigane na adui, na sisi bado Mungu ataleta franga, tutazikula tu. Kwanza nchi yetu mbele. Madiscours za franga wale ni waadui. Hiyo mamilioni ya franga wako wanasema oh, on avait déjà été organisé et tout les histoires pareilles. Non, c'est du mensonge. Que quelqu'un ne nous amène pas des discours ya mafranga. Ère yenye tuko nayo iko ère ya kupigana kwanza na adui, mambo ya franga baadaye. Kama vile mzalendo anapigana bila kutenir compte na franga za mutu. Ukiona kila mtu macho ni kufranga, macho ni kufranga, njo bale batu ba frappeur. Bengine kufanya kazi bo bako pale juu ya franga, na njo baadui bako banakuwa corrompus à tout moment. Ulishakaona mzalendo wa wapi unafanya repli stratégique de Uvira ti Baraka? Ule ni mzalendo wa wapi? Mzalendo anapigana kwa mlima ya kwabo, akiona adui anatomboka, unapanda kidogo, unamwachia njia baadaye unashuka tena barabarani. Sasa ile mambo ya maaudio za mingi zenye hazina maana juu ya franga, sisi ambao wenye wako ku ligne de front Makobola tunaamakia bale batu benye bako banatuletea madiscours za franga, banapenda kutubomolea front, na siye tunakataa front yetu ya Makobola haitabomoka jusqu'à ce que tutakuwa Uvira.
Sie mpaka kwa toni ya mwisho, franga bila franga, nous serons toujours à Uvira. Tutajirudishia mungini yetu ya Uvira, haitotawaliwa na adui kamwe.